Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa jina naitwa Fadhili Fabian Ngajilo. Mimi ni mdau wa maendeleo mkoa wa Iringa, lakini ndio meneja wa Vunja Bei Nyanda za Juu Kusini, na tunahakikisha kwamba maduka yetu ya Vunja Bei yanatoa huduma katika eneo hili la Nyanda za Juu Kusini. Watu wengi wameuliza kwamba kwa nini mmeamua kufungua sasa maduka yenu Nyanda za Juu Kusini? Maana kwa muda mrefu tulijikita na Dar es Salaam na Dodoma, ambako tuna maduka zaidi ya 8 sasa hivi. Niwape taarifa kwamba maduka haya tumeamua kimsingi yaanze sasa hivi kufunguliwa katika mikoa mbalimbali. Tumefungua Iringa mjini, lakini tunaenda Mbeya, tunaenda Arusha, tunaenda na Mwanza. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tutatangaza mikoa mingine ambayo tutafungua maduka ya Vunja Bei, na tutatoa huduma zote za nguo za watu wazima na za watoto, kwa sababu watu wengi wameomba. Na sababu ya msingi ni kwamba watu wengi wameomba katika mikoa mbalimbali, watu wanatutafuta, wanaomba huduma zetu. Ukija ofisi ya Dar es Salaam ambayo ndio makao makuu, utagundua kwamba kuna ofisi maalum tumeanzisha kwa ajili ya delivery, kutuma mizigo nchi nzima na nchi za nje, mizigo inayotoka Vunja Bei. Sisi sasa hivi ndio kampuni namba 1 inayouza nguo za kisasa, nguo bora na bei yetu ni nzuri, ndio maana inaitwa Vunja Bei. Yaani tunauza kwa bei inayotakiwa, na tunaunga mkono juhudi za serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa staili hiyo, kwa sababu tumeshaingia uchumi wa kati. Tunataka wananchi wetu wavae nguo nzuri, wapendeze. Na katika hali hiyo manake tunachochea pia uanzishaji wa viwanda ndani ya nchi yetu, na tukianzisha viwanda manake tunatekeleza vile vile ile sera ya Tanzania ya viwanda. Sasa labda niongeze jambo. Hili duka la Iringa mjini ambayo tumelifungua kwa sababu ya uzalendo wetu na Iringa mjini. Sisi ni wazaliwa wa Iringa mjini, sisi mameneja wa hili duka, sisi ni wazaliwa wa Iringa mjini, na tumependelea Iringa kwa sababu ni nyumbani. Na baada ya hapo tutaenda Mbeya, tutaenda Arusha, tutaenda Mwanza na kadhalika na kadhalika. Baadaye Tanzania nzima watapata huduma za Vunja Bei. Labda niseme kwamba sababu nyingine iliyosababisha kufunguliwa kwa hili duka Iringa kwa haraka ni kwa sababu tunataka tutoe huduma kwa mikoa iliyo jirani na Iringa kama Mbeya, Ruvuma, Rukwa na kadhalika, wasiende Dar es Salaam. Kwa muda mrefu tumekuwa na wateja wanasafiri kwenda Dar es Salaam kufuata hizi huduma. Sasa hawana haja ya kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi huduma zote zinapatikana ndani ya Iringa Manispaa. Hata wale waliokuwa nchi jirani Kongo, tuna wateja wengi sana Lubumbashi wanaonunua mizigo ya Vunja Bei. Tuna wateja wengi sana kutoka Zambia, Malawi na hata Msumbiji ambao wanapitia Malawi kuja Tanzania na hatimaye walikuwa wanaelekea Dar es Salaam. Sasa hivi hawana haja ya kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi nguo za kisasa zinapatikana ndani ya Iringa Manispaa. Na sisi kama wawekezaji wazalendo tumeamua kuhakikisha kwamba tunawekeza katika manispaa yetu ya Iringa na tunapata kitu kilicho bora ndani ya Iringa Manispaa na Tanzania, na hasa nyanda za juu kusini na nchi za jirani, marafiki zetu wa Kongo, marafiki zetu wa Zambia, marafiki zetu wa Malawi. Hizo ndio sababu za msingi kwa kweli zilizotufanya haraka sana tukaja nyanda za juu kusini kufungua duka hili la Vunja Bei. Naomba niwape utayari mkoa wa Mbeya, muwe tayari. Naomba niwape utayari mkoa wa Arusha, muwe tayari. Tunaenda kufungua Vunja Bei kabla ya mwezi wa 12. Tayari kuna advance team imeshaenda huko kwa ajili ya maandalizi ya ufunguzi wa hilo duka, na tunatoa hizi huduma. Niseme tu haya yote tunayafanya kwa sababu ya mapenzi yetu kwa nchi yetu na uzalendo wetu.